Haya ndo madhara ya kuoa mwanamke mgumba asiyezaa. Tena tayari ameleta ndugu zake hapa, watu wasiojielewa, si taira si chizi ule. Tunaishi maisha gani? Hii sio familia tunayoitengeneza. Mtu mkweli hajawahi kuwa tatizo kwenye jamii, lakini ukweli unaonekana tatizo kwa jamii ya watu walio wajinga. Sisi tunakutegemea wewe kama kaka yetu, kiongozi wa familia, utuletee familia iliyokuwa bora, tupate uongozi mzuri. Unatuletea mtu asiyezaa, tunapataje faida? Mimi siwezi kukubaliana na hilo. Siwezi kukubaliana na hilo. Utakuja kutuona sisi tuna fitina. Tukiongea ukweli tunaonekana wabaya, tufanyeje? Kaka, tunakutegemea wewe kama kiongozi wetu. Ukifanya wewe jambo jema, hata sisi tutafuata mule mule. Sasa ukiharibu na sisi tutaharibu. Nani wa kulaumiwa sasa?
Naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini. Siwezi kuwazuia chochote mnachokiongea. Semeni chochote kwa sababu ndo akili yenu ilipowaza. Lakini mnapogusa swala la ndugu zangu, sihitaji muongelee vibaya.
Unaona? Unaona anatudharau.
Shaka tulieni kwanza kwa jinga nyinyi. Hicho ndicho mlichokuwa mnakitaka, si ndio? Sikini niwaambieni kitu kimoja ise. Yule kaumbwa na Mungu, na Mungu ndo anajua uzao wake wa lini. Nyinyi mnakaa tu nyumbani hapa, hamjaoa mpaka leo. Wewe mpaka leo unapata mvi kwenye videvu hapo. Je, una mke wewe? Je, wewe ni mzima? Huyo unasema taira si chizi. Kapenda kuwa vile? Sitaki mniingie kwenye mahusiano ya mke wangu baina yake na mimi aise. Tutapigana juu ya nyumba hii. Na ingekuwa nyumba si ya urithi hii, ingekuwa nimejenga mimi kwa mkono wangu kwa nguvu zangu. Aise, ningewafukuza siku ya leo mngeondoka. Naambieni kweli kabisa yani. Tamenikera. Wajinga nyinyi, acha kunichanganya vichwa vyangu bwana. Toke kwanza, msichanganye vichwa vyangu. Wajinga nyinyi. Baba mzee mnakaa hapa mwenyewe mmeoa. Pafu zenu nyinyi.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Hichi ndio mmekata kitokee, si ndio? Sasa mbona nyinyi hamjaoa?
Hilo nalo la kuongea, hilo nalo la kutuambia sisi. Hivi ana heshima huyu? Ukweli haujawahi kuwa tatizo, ila mtu mkweli huonekana tatizo kwenye jamii walio na wajinga. Sisi usione sisi hatuna akili kumlaumu dada. Hakuna mtu anayependa kuwa na familia mbovu. Wewe kama unafurahia uovu wake, ungana naye. Huyu anatuona si wajinga.
Achana naye bana. Tumeongea ukweli sisi.
Nyadundo,
Niambie dada.
hapa mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa nini? Magumu. Hii nyumba hatuhitajiki, hawatutaki. Sijui umenielewa? Unakumbuka kile kikao cha jana pale?
Ndio.
Mashemeji zangu wamewasha moto. Mara sijui tasa, sijui gumba, sijui nini, kila aina ya tusi. Kubwa kuliko mpaka nyie natukana. Na ndugu yako yule kakaangu anasema msukule. Sijui umenielewa? Kwa sababu sijui tunafanyaje mdogo wangu. Yaani hapa nimekuta mambo yamenifika hapa.
Sasa dada yangu, cha msingi hapa kudai talaka, kwa sababu dada yangu wewe, yani wewe ni mzuri hatari. Tukishatoka hapa kwenye jumba lao hili, tukishakuwa na geto letu, tutaenjoy maisha. Mwenyewe kwa siku natokoza na mabwana hata 100. Itakuwa dadangu. Kwanza yule shemeji yako White yule. Eti Nyadundo mimi nakupenda, ngambia waa! Tena ukome, tena uishie hapo hapo. Mwenyewe na mabwana kama wote. Sasa dadangu, na uzuri wako kama huo, utakuwa na mabwana kama wote. Wewe dai talaka tuondoke. Dadangu ananyanyasika kwa ajili ya nyumba hii au?
Yaani wewe hapo unanishauri mimi nidai talaka tuondoke. Unahisi una ushauri?
Ndio.
Hivi unajua vitabu vya dini vilivyoandika kuhusu mwanamke ambaye anadai talaka kwa mumewe? Unaijua ndoa wewe? Au unayajua maisha wewe? Ukiyajua maisha, utaniambia utumbo kama huu.
Sasa wewe dadangu, una ndoa una ndoano. Hivi unavyoteseka hapa huoni?
Nyadundo, kaendelee na kazi. Kaendelee na kazi.
Ushauri wangu ndio huo. Wewe dai talaka, tusepe zetu. Tukiwa na geto letu, maisha yanaenda babu. Sio na kaa kaa kuna tatizo sina mashughuli zako wale, tusepe zetu tukaenjoy maisha mbele huko. Na nyanyasa na jumba kama hili. Twende kwa tafuta nyumba huko.
Ah, jamani jamani, inauma tena, inauma jana, inajigidija tena, inadigidija jana, inakera.
Tena inakera sana. Yaani haiwezekani dadangu mimi kila siku mtu wa kulia tu, kila siku mtu wa kushoto, kila siku mtu wa kulia na kushoto, kila siku dadangu anaruhusu mboni ya macho yake kutoa machozi. Dadangu kila siku akikaa hivi ananing'inika hivi, unafikiri labda anawapigia simu polisi kuambia huku moto unawaka, sijui. Yaani analia tu analalamika. Haya yote kwa sababu yako wewe. Dadangu anateseka, namuoneaga huruma wewe, namuonea huruma mimi, namuonea huruma. Haya yote haya nikwambie tu kwa sababu ya ndugu yako. Ndugu yako anamsema dadangu, wanamsimanga dadangu, dadangu analia we, anamkumbuka marehemu baba, anakumbuka siku ya msiba. Dadangu saa nyingine hapa akikereketwa anaingia chooni analia we, au anaongea na mende we, na anakuja huku jina chake limepungua. Dadangu anataka faraja, na faraja hiyo shemeji wa kumpatia ni wewe, lakini wewe mwenyewe huzungumzi chochote, ndugu yako wanamsema, halafu ndo ananiambia mimi jiji. Hivi mimi kweli jiji?
Shemeji, wewe sio chizi, wewe sio taira, wala sio chizi.
Mimi taira? Mimi taira wachanikuta shule ya huru? Wamenikuta mimi shule ya huru mimi? Hata jibu moja hawajai kunikuta mimi pale, lakini tu ananiambia mimi taira, mimi jiji, mimi mwenda wazimu. Mimi ni mwenda wazimu kweli jamani kweli?
Sio mwendo.
Jaja mimi nachokwambia kitu kimoja shemeji, kama una habari. Hawa ndugu yangu siku moja mimi nitawapigia wamelala, nachukua jiboku na wamejeja mdomoni. Au nachukua jiboku jile najichemsha jikiiva jile jiboku jile jikiiva. Yale maji yake nawapa na kunywa, ni chumu moja kali sana. Utumii jibu huyo. Ukiwakuta wale wapo leba, ujue mimi ndo nimewapeleka. Eje nimewanyonga ama nimewatia chumu, wanaenda leba, wakifika leba maiti yao inaoshwa. Tena nawaoja mimi mwenyewe na maji ya moto na tindikali.
Sasa shemeji huko sio. Shemeji huko unakwenda sio shemeji huko sio sasa. Utakamatwa. Jela iangalie chizi, sijui chizi, sijui bunuasi nini, waangalie kule na kuweka ndani kule jela. Ya mauaji hiyo kesi. Umeua.
Mimi nimeua changapi? Mimi nimeua?
Si umesema utawaua? Anawasha wewe ukiwaua ile kesi. Utaendelea Segerea shemeji. Utaenda Segerea kufungwa.
Hajawekwa maji yako, mimi naogopa jegelea. Juzi nimepanda gari, bali mnaji mmoja wanaita kabisa jegelea jegelea, watu wanakimbilia kwenye baji la jegelea. Leo hii unaniambia mimi naogopa jegelea, naogopaje kwa mfano?
Sio stand Segerea. Segerea anafunga watu, kwa unaenda lock up unakaa. Sasa kwa unakula mboga, ugali, hage hili. Kama chui anaogelea ndani mule, utaweza kukaa kule? Kumlamula wewe?
Nalala kila siku kama kukaji wewe.
Sasa shemeji sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe uko timamu, ila wale ndo machizi. Tena wale mataya zaidi ya wewe.
We.
Wewe uko vizuri tu.
Wala tangu naambia na wale majiji kama mimi. Wote tu kwa ajili ya ulo, wale monita migilanja. Ndio.
Sijamaanisha kwamba sio shule, yani wale hawajitambui. Kwa sababu shemeji unaishi kwa ajili ya nani hapa?
Shemeji wewe unanipendelea, yani unanipenda mpaka unaamua kunitangaza. Mimi jiji. Kama sio jiji mimi mbona mnanipaka dawa kila siku?
Vidongo ulikuwa na malaria tu yale nakupa. Mtu akiumwa malaria tunampa dawa anywe apone.
Mbona nikipiga mtu nikienda polisi natolewa haraka?
Sasa tatizo.
Mbona mtu huko nikimdunda mnakuja na cheti hivi mnatembea huyu ana cheti.
Shemeji wewe.
Cheti cha nini kile? Mimi sina akili.
Mwana shemeji. Swala lako niachie mimi. Si mbwigia mbwigia maboya achana nao wale. Wewe hapo utakaa kwangu, sawa? Yaani mimi sijai kukunyanyasa, sijai kukubuguza. Wala dada yako mimi tunapenda naye sana. Tena nampenda kuliko maelezo. Sitaki kumsumbua ndugu zangu hawajui. Jumba cha ulisi tu hicho jana anasumbua sana. Hivi ningelikuwa amejenga ndio nimekuja kukaa kakao, angenipa sumu hapa ya nini?
Kweli.
Angeniua wale.
Sasa shemeji nikwambie kitu kimoja. Umezungumza kitu kimoja unasema hii nyumba ya urithi. Sasa shemeji mimi nakiomba kitu hiki kimoja tu. Shemeji kwenye hii nyumba nipiganie na mimi baje nipate urithi. Sawa, wao waje, mimi sina mpango wa nyumba yao, sina mpango wa nyumba yao, mimi ina mijengo mimi. Lakini mimi katika urithi wao waniandike jina langu kwenye choo au babu. Hapo aone shughuli nitakayowafanya nikimiliki babu au choo.
Utaishi hapa paka mimi niamue nitoke hapa nikapange sehemu nyingine tuondoka wote. Hawanipangii wale. Jumba la ulisi tu hili.
Baba nyawa.
Sisi ule muda ulikuwa tunausubiri umefika.
Sasa ni matumaini yetu kwamba tuagane sisi kama marafiki. Kwa hiyo sasa, Bwana Ngosha, mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba tunaondoka pamoja ama kila mtu ataenda kivyake?
Ni wewe tu. Ukiona kuongozana na mimi sawa, ukiona kuongozana kuenda peke yako sio sawa, ni sawa tu pia. Lakini muda ndo huu umefika wa kurudi chuo. Ni pendekezo lako, ukiona tuongozane wote sawa tu.
Ila ni vizuri sana muongozane, kwa sababu mnasoma chuo kimoja, mnapanda basi moja, kwanza mnakuwa na furaha. Lakini ukipanda huyu huku huyu huku inakuwa sio vizuri, kwa sababu chuo kimoja, mnashuka sehemu moja Nyegezi. Yaani ni mtenganishe au mjakate tiketi nyinyi.
Hapana, sisi tumeshakata tiketi, tumeshajiandaa. Lakini huyu ni mwenzangu, tunasoma pamoja. Nikaona sio vyema kama nikiondoka bila kupata mawasiliano yake.
Bwana Talishe, mbona kama mmekaa kidogo kweli? Likizo imeisha kweli?
Yaani sisi toka juzi tutakuwa turudi chuo. Kwa hiyo tayari siku zimeshatutangulia mbele. Kwa hiyo tukaona hivyo leo hima hima lazima tujiandae tuweze kwenda safarini.
Haya, sisi bwana hatuna neno, sisi tunawatakia safari njema, mfike salama na mkasome kweli, mkasome. Sisi bana, sisi tutabakia hapa.
Mimi bana, hawa wenzetu bana hawa, mimi naona tu wenzetu wameshatupiga, yaani wameshatuacha hawa.
Tunawaombea dua.
Labda niongezee kitu kimoja. Kufaulu sisi au kuendelea kwetu na masomo haijalishi kwamba au haimaanishi kwamba tutawasahau. Hapana. Sisi tunaenda kusoma kwa sababu tunajua kabisa nyuma yetu tunawaacha marafiki zetu, kuna ndugu zetu wasiojiweza. Kwa hiyo tunaenda kusoma kwa uchungu, kwa kupambana, kwa kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu na kuwakumbuka marafiki zetu. Toka utotoni tumekuwa pamoja, tumesoma wote shule za msingi, lakini bahati nzuri au bahati mbaya nyie mmebaki mtaani, sisi tumeendelea. Kuendelea kwetu ni kama mmeendelea na nyinyi. Utu wenu tunasoma nao pamoja. Kwa hiyo kuhusu hilo msiwe na wasiwasi, sisi tunaenda kusoma kwa sababu ya ndugu zetu na nyinyi pia.
Bwana Checha, mwasikia ndugu zetu hao?
Nimewasikia vizuri tu.
Mimi bwana nishaona wengi sana. Hivi kweli kwa imani yako kweli hao watatukumbuka kweli hao?
Shabani, ondoa shaka. Unajua upendo ni mkubwa kuliko tamaa. Lakini pia ubinadamu ni mkubwa kuliko utajiri. Nyinyi ni rafiki zetu wa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kuondoka kwetu ni kwenda tu kwa ajili ya masomo, lakini uwepo wetu bado upo kwenu. Tutakuja, tutaungana pamoja katika kutafuta maisha.
Ila kwa mimi hawa nimetoa moyo wote, safari njema. Ila kama mnaenda kweli kusoma, basi someni. Mambo ya starehe acheni. Kama mnasoma someni kweli.
Nashukuru sana.
Mke wangu, naomba uwe mwanamke mwenye subira. Tena sana, naomba uwe na subira kabisa haswa. Huu ndio wakati wa matatizo ya binadamu ndio yanaanzia huko. Mimi ndio nilokuleta kwenye hii familia. Na mimi ndiye mmeo. Wale wanazungumza hao mengi wanaojisikia wewe kuzungumza azungumze tu. Kwamba wewe unakukashifu sijui mgumba, sijui una maradhi mbalimbali, magonjwa, ufikie wao madokta. Kwa sababu wao walipo pale sio kwamba wazima, hawajielewi. Ita kama matasa kabisa ya kutupwa mbali kabisa. Hata sisi atachupa huko. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kitu kimoja. Hebu acha wazungumze maneno yao.
Ambacho mimi naumia ni pale ambapo ndugu zako wananitukana afu wanakuwa kimya. Mimi nahisi vipi kama uko pamoja nao? Mara ngapi wananitukana wanakuwa kimya, mume wangu? Mimi ni mwanadamu mume wangu.
Sikiliza mke wangu.
Nina roho ya damu, nina nyama.
Sawa.
Mungu, unasikia maumivu. Vyovyote vile tukaneni ndugu zangu machizi. Sijui mwingine sijui vipi. Mimi ni jalala. Mamangu angekopo yuko hai au babangu, wala wasingekuja hapa. Mimi sikupenda mapenzi ya Mungu. Mimi ndio nimebaki. Hebu niambie leo.
Yule mliosema chizi abaki kule kijijini. Nani atakayemlisha? Nani atakayemuongoza? Kijijini kwenye nyumba ya nyasi, nyumba ishaenda na maji. Mdogo wangu, Mungu. Hapa kwamba wanabana. Wanakula junia wale.
Najua mke wangu anaumia sana, hata mimi naumia. Kukaa kwangu kimya sio kwamba napendezewa nao wale. Nilikuwa natamani hii leo ingekuwa nyumba nimejenga mimi ningewafukuza ambalo akaondoka. Lakini sina uwezo wa kuwafukuza sababu ili pango tumepewa la urithi na wazazi. Halafu vitu vingine sio vya kuzungumza kuhusu wazazi waliokufa. Marehemu hawazungumziwi. Mimi mwenyewe wazazi wangu wamekufa. Na ndio maana mpaka leo naishi kwa nyumba ya urithi. Kwa sababu ya urithi? Kwa sababu wazazi walikufa, wakatupa nyumba ya urithi. Wale watu hebu achana nao. Wakutukana wasikutukane achana nao. Ulikuja kwa ajili ya wale? Ulikuja kwa ajili ya nani?
Lakini ndo ndugu zako.
Mimi naona kama matakataka tu wale mpaka sasa hivi. Na wadharau. Kwanza usijidharau mwenyewe. Na kwamba wewe usijidharau kabisa. Hiyo ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Hebu nisikilize mimi yani. Yaani mimi ndio niliyokuleta hapa. Sio, unanielewa vizuri? Mimi ndiye mmeo na wewe ndiye mke wangu. Ningesema mimi wewe uzai mwanamke mgumba, si mshenzi unaumwa, toka hapa nenda kwenu kaishi huko, si nini. Ningesema mume wangu ananinyanyasa, lakini mimi naheshimu sana mwanamke kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba.
Wewe ndo baba yetu. Naomba niangalie mimi na ndugu zangu.
Ehe, tulia. Nilikuwa nakutafuta toka asubuhi. Na bora nimekupata.
Haya, kuna nini?
Umepata ujumbe wangu kutoka kwa Tarish?
Sasa mbona ujumbe wenyewe mimi sijauelewa, elewa.
Kama haujauelewa, sasa mimi nauzilishia rasmi. Tunawapeni siku hizi 3. Wewe na dadako mnaondoka.
Na pili siku tatu. Wewe na mwenzio muondoke. Wewe ndio mwenye nyumba hapa?
Hivi maneno yako yana make sense kweli? Wewe unavyomuona hapa nani mwenye nyumba? Yule ni uongozi tu kwa sababu mkubwa wetu. Lakini sio kwamba imaanishe ndo mwenye nyumba. Nyie ni mnaondoka.
Sikiliza wewe kinyago. Labda shemeji yangu anaambie Nyadundo na dadako siwahitaji humu ndani, ndio nitang'oka. Upo wewe kinyago?
I say serikali ingekuwa yangu, ningekuchapa hata makofi. Haiwezekani ukawa unaongea tu. Kwanza mna faida gani hapa? Dada yako hazai, wewe mlevi, na huyu mwingine ndo taila kabisa, zumbukuku.
Sio kinyago kama wewe. Upo?
Lazima uondoke, labda isiwe sisi. Sasa nasema hivi, humu ndani mtaondoka, iwe isiwe, mnaondoka humu ndani.
Kwani kuna tatizo gani hapa?
Muulize huyu kinyago. Eti anambia wewe Nyadundo na dada yako tunawapa siku tatu mtoke humu ndani. Yeye ndio mwenye nyumba?
Huyu anaondoka huyu.
Hivi nyinyi ndugu zangu mna nini? Ni kitu gani ambacho kimewathibu nyinyi? Mimi ningetegemea maneno hayo waongee watoto wa kike, lakini sio nyinyi. Hawa ni kitu gani ambacho wanamaliza hapa nyumbani? Wanakula sana. Eh? Wataondoka na nyumba.
Ama kweli wewe ni mnafiki, unapenda kufuga malazi sana. Tulishakaa kikao na Tarish na wewe ukuwepo, hawa wanaondoka.
Nisikilize. Mimi siwezi kuafiki ujinga wenu. Mtu kupata mtoto ni majaliwa ya Mungu. Kama wewe unataka mtoto, oa mke wako. Mwambie na braza yako yule atafute naye mwanamke aoe. Braza mwenyewe haongei kuhusu mwanamke wake. Kwa nini nyinyi muongee?
Hatuwezi kukaa na watu hapa walevi humu ndani. Humu ndani hawazai. Taila kila siku linakuja linatusumbua sumbua hapa. Wanaondoka humu ndani. Wanaondoka.
Mimi nitawatetea na nitaendelea kuwa nao pamoja. Na watakaa hapa. Mkitaka nyinyi kuondoka ndio muondoke, lakini hao tutaishi nao hapa. Ni ndugu zetu. Kama unaona yamekushinda, nenda katafute na wewe mtoto huko nje.
Wewe ulipo hapo una kizazi ulipo au? Au naambia wenzio tunalopoka lopoka mtoto wa kiume.
Nimerudi zangu kazini. Nikakuuliza mke wangu, habari za hapa? Ukasema nzuri. Kwema kwema. Ndio kwema hiyo. Yaani mpaka nimerudi ya dundo ndo yananiambia kwamba Kizibo kamegwa chai ya moto. Wakati huo nishakusalimia kabisa hapo, kasema salama nzuri. Ndio uzuri wenyewe ndio hapo mke wangu kweli. Hivi mpaka ja mchinje ndio uje ushuhudie kwamba leo sasa wameamua kufanya kitu cha maana. Wamemuua sasa leo. Ili inaonekana mimi hapo kwenye familia yangu mimi mbaya tena sasa. Sababu wewe ndio unawatetea ndugu zangu ili waende kwa wabaya tu. Sasa mimi sijapenda kwa kweli. Hii tabia siitaki. Ndugu zangu wamekukwaza wewe nieleze. Wamekukosea niambie, kwa sababu mimi sipendi ujinga humu ndani. Sasa leo unanyamaza kimya kabisa kweli jamani kweli. Bwana mimi sitaki tabia jirudia aisee. Nasema tu ukweli kabisa. Wewe ni ndugu zako wale. Lakini mimi na wale kama ndugu zangu mimi sitaki wateseke mimi ili kesho nionekane mimi mbaya kwenye. Kwa nini watetee ndugu zangu? Wanakuhusu nini wale pale? Au wanakusaidia kitu gani? Kila siku wanakuuliza wale, wanakuuliza kila siku nikirudi huko nalia. Wale wale wajinga wajinga. Leo nawatetea wajinga wajinga leo. Sio wapumbavu tu wale. Wapuuzi tu wale, washenzi washenzi wale wanatetea. Wana maana gani wale? Wanakusaidia kitu gani? Au ndio wasikutukane? Unawatetea wasikutukane kuuliza? Yaani hamna siku leo nikaa kama siku ya leo aisee. Yaani nitalala lakini nitalala kwa hasira tu hapa.
Yaani muda wote dada yangu, Umekaa unanitizama, bora hata ungekuwa unaniangalia. Unanitizama, unatiginya kichwa hivi. Unanitizama, unatiginya kichwa hivi. Alafu unakuwa unatia huruma.
Kizibo, wewe mimi ni kakaangu. Lakini Mungu alivyoumba binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Siwezi kumlaumu Mungu kwa kuumba wewe hivyo ulivyo. Lakini siwezi kukubali mtu anakwambia tu sijui taila, sijui chizi, siwezi kukubali hata siku moja. Ninavyoongea hivi kakaangu, ndoa yangu iko matatani. Kila siku ndani ni zogo tu, makelele. Mashemeji zangu hawakutaki. Na bora tu ingekuwa imetosha mimi kwamba ni tasa, mimi ndugu yako sizai. Lakini utasa walikubali wakawa wanaongea kimya kimya. Mlivyokuja nyie sasa kimewaka. Nikiamka asubuhi, oh sijui Kizibo, oh sijui na mwenda wazimu mwingine huyo uko ndani. Basi bata mwa upande wangu, lakini wewe mwenyewe unakuwa taila, unakuwa upande wa wale kule. Yaani unang'ata huku unapuliza huku, unang'ata huku unapuliza huku. Mimi si ndo ndugu yako? Kwa nini usidili na mimi? Unajua mimi nabeba mangapi kuhusu nyie? Mwingine anakuja kalewa. Tena kashika mapombe makali, binti anakuja asubuhi kitoto kidogo. Jamani, mimi naonekana nawafuga. Naonekana mimi na nyie kitu kimoja. Lakini mimi siwezi kusupport tu mkawa mnatukana mbele yangu. Inabidi mimi nikae pembeni na nyie niongee. Mimi ninachokiomba Kizibo, na kuomba chini ya miguu yako. Wewe inabidi urudi kijijini.
Hivi wewe nikuulize kwa swali moja la msingi sana. Hivi kabla jiji kukuonea huruma wewe kwanza umetuonea huruma jiji? Mimi nikurudi kijijini? Wewe hata jibu moja. Mimi jua kurudi kijijini. Kwa nini nirudi kijijini? Mimi nirudi kijijini. Haki ya Mungu. Yeju kilicho binamu yangu. Mimi nirudi kijijini fanye nini? Hivi unaniangalia kwa uoga? Unanitizamaje wewe? Mimi nirudi kijijini? Mimi nirudi. Mimi nikirudi kijijini, kwanza na kijiji hapa mjini najiua, nakufa hapa ndo naenda kijijini. Nikifika kijijini najinyonga, ili mradi tu mjipate tabu kujabirisha mwili wa marehemu. Sio mwili wa marehemu, mwili wangu mimi. Kwa hiyo hapa mjini nakufa, nikifika kijijini najinyonga. Ndo mfurahi na roho yenu. Mnijige hapa mama, mumjige hapa.
Kizibo, ndio pale point yangu inakuja pale pale. Bora tu ungekuwa na kazi. Wewe una kazi wewe? Aya, mimi mzigo, wewe mzigo, yule kule mwingine naye mzigo. Yaani kila mtu amtegemee yule. Kila mtu mume wangu, ndio maana tunachokwa. Mtu akienda jikoni mnabanana wote na mashemeji zangu jikoni. Twende huku mnakutana wote hapa. Chooni mnabanana chooni. Ni nini?
Afadhali ungekuwa na kazi unaondoka asubuhi, unarudi jioni.
Hivi wewe kwa akili yako zilivyokuwa nzuri na mawazo yako yalivyokuwa mabovu, hivi mnashindwa kunitafutia mikaji? Hapa Dar es Salaam ukipiga hesabu kuna benki ngapi? Benki zipo nyingi sana. Mimi hapa najiona kila siku. Mnashindwa kuna benki mkanitafutia kazi? Mimi nikafanya kazi benki. Eh? Haya, hilo tija 10. Kuna mashirika mangapi ya treni hapa Dar es Salaam? Kuna mashirika mengi tu ya treni hapa. Kuna ile inayoenda Zambia, kuna ile inayoenda Morogoro, kuna ile inaenda Moshi, kuna treni nyingine inaenda Zanzibar. Eh? Haya, nikajiba panja kwenye matairi ya treni, mnashinda nini? Au mabasi yanayotoka Dar es Salaam yanaenda Zanzibar. Mabasi kibao yapo. Mimi nikakatisha tiketi, watu wanaenda Zanzibar wakakata tiketi kwangu kwenye mabasi. Unashindwa nini? Hilo tija 10. Hakuna airport Dar es Salaam. Uwanja ndege ya airport pale juu kuna uwanja wa airport pale. Mnashindwa kunitafutia mimi kazi kwenye uwanja wa airport pale airport. Nikafanya kazi kwenye nani mule kwenye ndege. Nikajungunya propela chapi.
Kweli ni
Nikawa naweka maji kwenye rejeta. Nikawa napiga honi watu wanapovuka kwenye kituo cha mwondokaji wa ndege. Mnashindwa kunitafutia kazi mimi?
benki wewe umesoma?
Hivi wewe nijikinija kwa umakini. Umeona yule wanaovunja benki? Yule ni wanapovunja benki?
KIZIBO kuwa na akili. Unamwona mume wangu? Hivi unajua anafanya kazi gani? Na yule kafika form 4. Wewe hujasoma hata darasa moja. Unaenda kufanya kazi gani? Mume wangu anasajili laini kule Kariakoo. Si umenielewa eh? Anapata bukubuku. Tunashukuru Mungu nyumba inatustiri. Wewe umesoma wapi acha kwenda kufanya hicho? Hebu basi kwa mtu mzima.
Mimi nitasema kijijini jiendi. Tena jiendi kabisa na ugalenja ugali kabisa kijijini mimi jiendi. Jiendi. Sitaki mimi kijijini sirudi. Nimejaa sirudi mimi sirudi kijijini.
KIZIBO, kijijini utaenda na utauza maji.
Sasa kama mnapigwa, haya mimi sirudi.
Utake usitake. Hey! Mungu wangu mimi jamani, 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 huyu KIZIBO huyu huku ndo changamoto. Sasa ti benki amesoma. Mtu mwenye hata darasa la pili hajaenda.
Anapigeje? Nachoni. Yo. Mimi kiukweli nimewaiteni hapa. Yo. Nimewaita hapa kwa sababu moja tu. Nimeamua kuitisha kikao hiki cha dharura kwa sababu ya kitu hiki kimoja tu.
Kimoja.
Unajua dada yangu ananiletea mambo ya kijinga. Dada yangu mimi hapa mwenyewe ananibuguja, ananiambia eti mimi nirudi kijijini. Acha mimi kijijini nitarudi vipi? Kijijini kule hakuna pilau. Kijijini kule tunakulaga kwa shida. Kijijini kule chamtema anatutaka jinguruwe, tunakulaga miogo kuchemsha na kichapu, kuni zinakuwa mti wa kichapu. Umeelewa vizuri? Hapa mjini tunakula pilau, nikipita huko nakutana na magari na waomba watu chipsi, mimi nakula. Hata dada yangu eti jana ananiambiaje? Wewe na wewe KIZIBO inabidi urudi kijijini. Ukaanze maisha mapya kwa sababu hapa ndugu ya shemeji, nani shemeji yako hawakutaki. Shemeji yako wanakuwa dudu, wanakuambia we jiji. Nimekubali kweli mimi jiji, kwa sababu kila siku wananipaka vidonge mimi nakunywa, mambo yanaenda sawa. Umeelewa vizuri? Sometimes nakunywa vidonge bila hata kula. Ananiambia ndugu yako hawakutaki, kama hawabaidi mimi hawanitaki. Yaani anajiuliza kama maskini ya Mungu, mimi nimewakosea nini? Hawa wananivukuja, wananiambia mimi nirudi kijijini, hawanitaki hawa hapa hawa. Umeelewa vizuri? Mimi roho inaniuma jana. Mimi nirudi kijijini, nikakutana na kedele. Kuna mama mmoja hajawahi kufika hata mjini mpaka sasa hivi anafanana na kedele. Eti mimi niende kijijini nikakae na kedele. Acha nijikilijeni. Mimi nilikuwa na wazo, ili wazo naomba mlifanyie kazi. Mmenisikia ndugu yangu? Mimi yule pale dada yangu, umenielewa? Mnipukuje mimi na dada yangu. Yaani dada naye mumpukuje. Mkija mpukuja dada lazima ataondoka na mimi kijijini. Hata mimi nikiendelea kukaa hapa, nyinyi hamnipendi, mtanipiga au mtanimwagia maji ya moto, lakini mkinifukuja mimi, mkimfukuja na dada, tunarudi wote kijijini na maisha yanaendelea. Bora mnimfukuje mimi na yeye mwenyewe mumfukuje, turudi wote kijijini kuliko kukaa hapa mimi nadejeka, nikakaa kijijini peke yangu jidaki.
Hilo umeongea. Katika point hiyo umeongea. Wewe unataka uende kijijini na dada yako atakufuata huko huko. Hilo wazo zuri.
Hapana. KIZIBO, Nyie hapa muondoki. Wewe, dada yako, wote tunaendelea kuishi hapa hapa wote. Sawa? Hapa hakuna mtu anayeondoka. Yule pale ni kakaangu mkubwa. Ndio mkubwa kabisa. Alafu mimi wa mwisho. Sasa mimi nimesema kuwa nyie hamuondoki. Wote tunabaki hapa hapa.
Chukua wazo la dadako. Wazo la dadako zuri. Wewe lazima uende kijijini.
Kwa hiyo wanataka kuniambia jini linabaki hapa hapa.
Ndugu yangu nisikilize. Hapa ni binadamu.
Asa nikasema wanyama.
Tunakaa nao hapa hapa. Kwanza huoni kama wakiwa hapa ndani nyumba inachangamka nini, shamra shamra kama zote. Au sio ndugu yangu? Sasa kwa nini waondoke?
Hawa acha waende kijijini.
Hapana, mimi siafiki.
Wakatuliza akili kule.
Siafiki hapo.
Tunawezaje kukaa na watu matasa hapa azai?
Haondoki mtu.
Ana faida gani huku kukaa hapa?
Ni binadamu atakaa hapa.
Wewe jingilija, nijingilija vizuri, nimejingia hapa tuondoki.
Hayo matusi.
Tumeambiwa kwamba tunabaki hapa hapa, mimi na dada tunabaki hapa.
Ah, we bwana unaondoka. Wewe unaondoka na dadako mnaondoka.
Hapo hayo hapana bana. Mtabaki hapa hapa.
Mke wangu. Aje hapa nilipo asikadi kichwa kinaniuma mwenzio siamini. Maana tutakao tuzungumze hapa sasa. Juu tunamaliza vipi? Mimi nimekaa nimefikiria kwamba ikiwezekana nitafute mazingira ya kwenda kupanga sehemu yoyote tu, tuhame tu hii nyumba tuikimbie kabisa. Tukawa na shida zile ambazo zipo ndani ya nyumba hii. Yaani nakimbia nyumba pamoja na wadogo zangu. Sipendi mimi wadogo zangu wanidharau kuhusu wewe. Sababu nikimbie tu tukapange huko tukaishi tujue mambo mengine sasa. Mimi nilichoona ndio hicho tu. Kweli. Kabisa.
Unahisi njia sahihi ni kukimbia matatizo? Matatizo yakimbii mume wangu. Kwanza unavyosema ndani tukapange. Kula tu ndani ni shida kwetu. Maisha tunaishi ni magumu. Leo hii unasema tuondoke tukapange, tutakula nini? Tutalipa nini kodi nyumba za watu? Hilo la kwanza. La pili ni hili hapa. Wewe ni mwanaume, tena ni mkubwa kwa wale wadogo zako. Na siku zote kaka ni baba na dada ni mama. Cha msingi hapo ni wewe kusema na wadogo zako wajue thamani yako wewe. Wakishajua tu thamani yako kwamba wewe unatakiwa uishi vipi na wewe wakuchukulie vipi, anza kusema kuhusu mimi. Hilo jua na mimi pia shemeji yao, takiwa niheshimu, wanisikilize. Hiyo ndio njia sahihi.
Sawa, uko sahihi. Lakini kinachoniuma sana roho kabisa. Mke wangu kwa nikitoka kazini nikija wewe tu mtu wa kulia. Unaona? Yaani nikienda wapi nikizunga mzungu wangu nikija unalia tu. Alafu kiangalia nawalisha wale. Wanahangaika wanajua wanakula tu bure yale mambuula yale. Alafu kinachoniuma KIZIBO yani. Hivi wewe KIZIBO jinsi alivyo akili zake zile. Dishi yenyewe dishi limetoboka kabisa unaona lile pale. Leo yule KIZIBO wanamdharau. Wanamuona hafai. Wanamlisha wao. Huyo mdogo wako huyo Chapombe naye kama komba lile pale. Wanamnyanyasa pia na yeye. Lakini mimi nawapenda. Na wasamini na waheshimu, sijai kuwadharau, wala KIZIBO hajai kunitukana mimi. Shemeji yangu hajai kunitukana nani. Japo analewa, tunaheshimiana. Kwa nini wenyewe waje wawadharau?
Nisikilize mimi.
Sasa ndio maana nikaona ni bora niwakimbie hii nyumba, niwaachie nyumba cha ulisi cha waishi. Tukapange huko.
Mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata. Mimi sio kwamba napenda tabia anazofanya mdogo wangu, sijui anarudi amelewa, sijui anarudi usiku, saa nyingine arudi. Ni vile tu siwezi kumtupa, nitamtupia nani? Na siku zote ukitaka usimpoteze mtoto, kaa naye chini kidogo kidogo, mbadilishe. Lakini ukimfukuza toka, sijui mlevi, ndio nampoteza, namtupia kwa shetani. Kitu kingine kuhusu huyo KIZIBO, watu wanaomuona sijui chizi, sijui mwenda wazimu. Mume wangu, KIZIBO sio chizi, ni maumbile tu ambayo Mungu kamuumba. Ni kila mtu kwamba uumbaji wake unatofautiana. Kuna mtoto anachelewa kuongea, kuna mtoto anachelewa kutembea, na kila mtu ana uongeaji wake. Alafu mimi nishazoea matusi humu ndani. Yaani kinachoniumaga tu ni kuhusu ndugu zangu. Mimi bado nitabaki pale pale ninapokuwa.
Kimbia sio suluhisho.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tujaribu kupambana tu maisha. Ikishindikana tutapotea tu kumbe.
Naam bwana Kizibo.
Jida tu katika hii dunia. Yaani watu tunapata jana jida, unajua brother. Bana mjumbe, mimi nimekuja hapa. Na nimekuja hapa mimi nina tatizo, kama sio tatizo basi ni jida. Ndio maana nimeamua kukaa chini kufikiria. Nimefikiria jana nikaona ngoja nimtafute mjumbe niweje kumweleza. Mimi jida yangu mjumbe, mimi mwenzako nateseka. Kwenye ile nyumba pale kwa shemeji yetu tunateswa jana. Yaani sometimes wananikuta mimi nakula, wananinyang'anya chakula, wanaenda chooni wanakitupa. Umeona? Nikikaa ndani nikiangalia video au TV, wanakuja wanaima wanasema mimi namaliza umeme. Kwa mfano juzi walininyanyasa mpaka mimi nikaja kulia. Eti mtu kanikuta naangalia kalenda tarehe yangu ya kuzaliwa, eti ananiambia mimi namaliza umeme. Haja umeme na kalenda wapi na wapi mjumbe? Hicho ndo kilichoniuma jana. Mimi namaliza umeme naangalia kalenda, mimi namaliza umeme kweli mjumbe? Umeona? Haja mimi nikakaa nikafikiria nikaona hapa hapana, ngoja mimi nende nikamwelezee mjumbe. Haja mjumbe, mimi nimekuja hapa unisaidie. Najua wale pale mimi wananiteja kwa sababu mimi ni yatima. Umeelewa vizuri? Mimi baba yangu amefariki, mama yangu pia amefariki. Nyinyi tulijaliwa hawa mapacha. Kuna mmoja anaitwa KIZIBO, ndo mimi, na ndugu yangu mwingine anaitwa Kidogo Jejilo. Kidogo Jejilo yeye amefariki.
Pole sana.
Umeelewa vizuri?
Pole sana.
Kwa hiyo hata ukienda makaburini wamejikwa ngazi hiji. Ameacha baba, amekuja mama juu, alafu ndio huyo mwingine Kidogo Jejilo ndio juu kabisa, yani makaburi yao ngajiji.
Kama keki.
Kama keki ya bajidei, bajidei nui. Haja mjumbe, mimi nimekuja hapa naomba unisaidie kwa hili mjumbe. Mimi mwenyewe nateseka jana, yaani ukinikikana kumbuka mbali mimi. Mimi yatima nateseka wewe. Mimi babangu kwanza nikwambie, nilikuwa sijawahi kumwambia mtu. Umenikia hapa akija unipigie. Mimi mwenzako babangu amekufa na ukimwi. Babangu alikuwa mlevi wewe. Baba alikuwa mlevi. Mwaka jamani na jida ile baba anarudi amelewa mapombe makali, omoni. Baba akirudi anaimba kabisa. Mwaka jamani na ngapi nilikuwa? Jamani na jida. Baba amelewa ndi anaimba. Ajikwambie mtu dudu bia damu, bia damu, bia damu. Baba anaimba, ajikwambie mtu dudu bia damu, bia damu, bia damu. Basi baba analewa, anadondoja jimu, anaokota jimu yake, meseji zinakuwa jiko chini, mimi naokota meseji yake najirudisha kwenye jimu, namba za jimu zinadondoka pale, mimi najichukua namba za jimu namrudishia kwenye jimu yake.
85 hiyo.
Jamani nakita.
86.
Ndio maana nimekuja kwako bwana mjumbe, unisaidie mwenzako.
Sasa wewe ulikuwa unataka nikusaidieje?
Sasa wewe bwana, mimi najua kabisa wewe licha ya mjumbe, wewe ni mganga, wewe mimi nahitaji dawa ya mapenzi. Nikafanya pale nyumbani, wale watu wanipende mimi, wampende shemeji, wampende dada yangu, na yule dadangu mwingine naye aache pombe, aije maisha mazuri, mambo yaende jawa. Nikifanikiwa hilo mjumbe, mimi nitakulipa.
Dawa mimi naweza nikakusaidia. Kwa hali kama hiyo, unaweza kuwa na kumbukumbu ya kuweza kuzifanya.
Mbona wewe unanifanyia mimi vya ajabu? Wewe nisaidie. Ukinisaidia mimi yatima, umeelewa vizuri? Japokuwa watu wanasema mimi jina akili vizuri jinaingia na kutoka, Mungu naye atakuona. Unaweza ukatoboa kupitia mimi. Kama hujatoboa heleni jigio lako, basi utatoboa hata pua. Ujue na wajua nyinguju hilo. Au Mungu atakusaidia utatoboa maisha kabisa.
Sawa, dawa mimi nitakupa. Je, utaweza kunilipa?
Mungu mwenyewe aonekane na analipa. Unajingia binadamu anasema sawa, Mungu atalipa. Acha mimi hapa naonekana kweli na jino kukulipa.
Lakini sio kwa leo. Leo ni Ijumaa. Unaona?
Sasa unaangalia jua nini?
Nilikuwa naangalia kweli leo Ijumaa, kwa hiyo nilikuwa naangalia jua.
Sawa, leo Ijumaa mimi huwaga sifanyi kazi. Kazi yako utaifanya siku ya Jumatatu. Usije Jumanne. Mimi Jumanne pia huwaga sifanyi kazi. Nadhani umenielewa.
Basi haina shida, mimi Jumatatu nitakuwepo hapa. Mimi nipo makini kwa hili, nipo makini sana. Umesikia? Mimi Jumatatu nipo hapa. Na kiwaji kujao na lingine nitakalolifanya jao. Yule jamaa kielewele pale nyumbani yule ambaye anitaki yule, nitaenda kumwambia Jumatatu naomba unikumbushe, nataka niende kwa mganga nikachukue dawa nikuloke.
Eh?
Kwa hiyo ikifika Jumatatu tu unikumbushe nikachukue dawa nikuloke.
Haya, hamna kitu hapa. Sawa.
Shemeji, sasa hii imekuwa too much. Naomba Kizibo na Chapombe wote warudishe kijijini. Haya mambo mpaka lini? Huyu mwingine anachelewa kurudi, huyu mwingine ndo hivyo kama jina lake Kizibo. Hebu warudishe bwana kijijini, maana tukio alilonifanyia juzi Kizibo sio fair kwa kweli. Haiwezekani mimi nimesimama na demu pale nje, anapita yeye na kuanza kunijambisha, kuongea maneno ya ovyo ovyo. Kweli wakunifanyia hivi? Eti huyo shemeji mbona sio siku zote? Mpaka kunijambisha na nijambisha. Kweli Kizibo kweli kweli anijambisha mimi kweli? Ah, sio fair bwana. Hii sio fair. Sio fair sasa. Ukiachana hilo swala, kwenye kula sasa. Mtihani mwingine ni anakula hatari. Kizibo ni anakula.
Mbona tema?
Ah. Hivi unajua mdogo wako anakula yule? Anakula hatari yule. Na tunapoendelea huku. Sasa mimi nimechoka. Itafika stage nitamwekea hata sumu.
Eh?
Taweka sumu. Liweke kichwani hilo. Nitamwekea hata sumu. Yameisha nifika hapa. Waache tu waende kijijini. Hawana faida hapa. Kila siku tuongee majambo hayo hayo. Mishipa ya shingo cheki inatutoka kwa ajili ya kuongelea swala hilo hilo. Hebu shemeji, angalia wakati mwingine na tuoneane huruma. Kama sisi hapa ninavyoongea kiwewe kiutu uzima, wapeleke kijijini.
Hivi ndugu yangu, siku zote tumekaa na Kizibo, unamjua yukoje? Kizibo ni mtu mwenye masiara mengi. Eh? Unashindwa kumjua? Huyo demu wako unashindwa kumwambia kuwa Kizibo yukoje? Hivi una roho gani yani? Mbona unakuwa na roho ya ubaya? Haya sasa, unachukua sumu unamwekea anakufa. Unafaidika na nini? Mbona unakuwa na mtu ni mtu mwenye roho mbaya tu. Eh? Haya sasa, unachukua sumu unamwekea anakufa. Unafaidika na nini? Utafaidika na kitu gani yani? Kwanza nilijua umetuitia kitu cha maana. Kumbe umetuitia upumbavu, kutueleza hapo upumbavu.
Sio cha maana ni uwe tu.
Sema. Nenda ndani kaendelee na shughuli zako. Kwa kweli. Jamaa vipi? Nilijua huyu mwenzako ameondoka chuo, labda utakuwa unajielewa sasa hivi. Kumbe wewe ndio kwanza unazidisha, umezidisha mara mbili hapa pale. Hujielewi. Hutaki kujitambua. Badilika bana. We mtu mzima mpaka sasa hivi ujue. Sio mtoto tena.
Mke wangu, Najua muda wa kulala huu. Kabla ya kulala kwanza na mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Au na kitu cha kukuambia. Leo tulikaa nje asubuhi na ndugu zangu wale. Nyadundo kaingia yuko chaka likalewa hatari. Sijai kuona. Si kashika mapombe makali yale, kaasha kwenye chupa kabisa afu kukalewa. Aisee, ndugu zangu walinitazama kwa jicho la husida sana. Yaani walinitazama kwa macho ya hasira sijai kuona. Halafu tosha na siku mbili hajarudi. Sijui anaishi, analala wapi, anashinda wapi. Hiza akafa kule, tukapata shida sisi ndani hapa. Tunaishi kwa mawazo kumfikiria yeye kweli jamani. Mimi nitumie fursa kukuomba yani. Usinichukie lakini. Yaani naombi tusolve haya matatizo. Hebu mimi nitaomba tu, nitatumia dakika chache za kutoka nje, umuite aje, ukae naye, uzungumze naye ikiwezekana kwamba apunguze pombe basi ikiwezekana. Sawa. Labda ndugu zangu wale itakuwa tiba kwao, labda watajirekebisha ili tuishi vizuri humu ndani.
Sawa.
Si unanielewa mimi? Mimi natoka, naomba muite. Si unanielewa?
Nakuelewa, nitamuita nitaongea naye.
Mimi nitaenda nje. Naomba muite, mueleweshe. Sawa?
Nyadundo, una siku mbili uko wapi?
Unasemaje sister?
Ulikopo wapi?
Sasa we sister, sasa hujui kama nilikuwa na mashemeji zako najirusha mtoto wa kike eh? Mtoto nimetolewa out yani. Nimejirusha we. Sasa hivi ndo naingia home.
Aya, una shilingi ngapi hapo?
Yaani kuanzia jana nilikuwa kama na 50,000 hivi. Kwa hiyo katika 50,000 hiyo nimebaki na buku mbili tu.
Kwa hiyo jana ulikuwa na 50,000 leo una 2000.
Kwa kumbukumbu zangu
Leo una 2000.
sijui kuna 2000.
Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa nini? Kwa makini. Tabia unazokuwa unazifanya humu ndani. Hivyo unaonea huruma? Unafurahia mimi ninavyoishi na ndoa yangu? Au unafurahia kelele zinazoendelea humu ndani? Hivyo si mtoto wa kike wewe? Mbona unakuwa na tabia za ajabu?
Shaanza na sister.
Nakuuliza na ninavyoongea nawe sitaki unijibu mpaka nimalize kuongea. Sijui umenielewa eh? Hizo pombe zako mwenyewe siku moja nitakuonyesha uenda wazimu wangu. Umenielewa? Ilo wenge lako naweza kukutoa wenge sasa hivi. Naweza kukufanya nini? Nikakutoa wenge sasa hivi mwenyewe na wenge.
Nitawenga tena mimi.
Sikia nikwambie kitu. Katika kitu sikitaki. Sasa naongea kama mama mwenye nyumba, kama niliolewa humu ndani. Sihitaji tena nikuone na yayo mapombe yako. Sitaki nikuone umetoa huyu miguu yako. Kwa sababu kila siku wewe, kila siku wewe, kwa nini? Mtu unavaa miguu ya ajabu, unarudi siku unazotaka wewe. Nyumba yako hii. Umeolewa hapa wewe. Sasa nikuone. Nikishakuona wewe na yule mwenzako mtajibebesha muondoke kijijini au katangetange na dunia. Nimechoka upumbavu. Hivi sasa ni muda wa kulala na mume wangu, tunafanya kazi ya kuongea na wewe.
Sasa ulishamwambia KIZIBO. Si KIZIBO kweli? Dishi limeyumba yule ndugu yako. Hata mimi mnywa pombe.
Wewe.
Navodanga huko narudi hapa.
Wewe. Usijitoe ufahamu.
We sister na ushaanza. Subiri kapumzika zangu. Kesho tutaongea sawa? Unanielewa? Haya.
Kuna mijitu hapa duniani mijeuri nyinyi. Yaani mijitu hata adabu haina. Yaani mtu mjima mimi nimejimamishwa ngwala ngwala changu hapa. Miguu yangu mimi hapa kama chelewa nimejimamia wakati wowote naweza ikakatika kwa sababu kichwa kijito lenyewe limekaa tu pale limekaa limetulia. We jidadu. We pungujelina. We mjeji. We mpumbavu.
Wewe mjinga mmoja.
Kizibo.
Hivi wewe kwa nini unaga adabu? Kwa nini unashindwa kujimama? Mimi mtu mzima nikakaa hapo chini. Hivi ukiangalia umri wako wewe na umri wangu mimi ni sawa? Hilo tija 10. Hivi ukiangalia makalio yangu na wewe umri mnalingana? Makalio yangu yana umri mkubwa kuliko hata wewe, lakini wewe mtoto huna adabu, jidadu mkubwa wewe. Hebu nyanyuka hapa kwenye kiti alichokaa alichonunua shemeji yangu. Toka.
Hebu niache mimi na stress zangu hapa Kizibo. Vipi? Mbona unaniharibia mudi?
Unasinyaji umeachwa na demu wako? Unasinyaji wewe unadaiwa kodi? Unasinyaji wewe umeachwa na kuuliza umeachwa? Hebu nyanyuka hapo mimi nikae nje hapa nizungumze mambo yetu hapa. Nyanyuka. Mimi ni mtu mzima jana, nimekujidi jana wewe. Ila tu umenijidi akili. Mimi sina akili, mimi nimekujidi wewe umri. Nyanyuka hapo haraka jana kabla sijakajilika.
Kizibo, jaribu kuniacha unaponikuta nimetulia. Hebu fanya mambo yako. Mbona unakuja unanipigia makelele? Nishakwambia mimi siko vizuri. Niache. Usinipigie makelele Kizibo. Afu jiangalie Kizibo, sio kila wakati wa kupiga piga makelele. Nitakutidua Kizibo. Kizibo, nitakupiga makofi sasa hivi.
Ndugu yangu mimi mbona
Tena uniache ujue.
bahati mwenzako mbona nimejalegeja, wewe unaendelea kukaja tu. Wewe baba utaniwi.
Tu wewe.
Nimelegeja mwenzako. Nijalegeja ujingaje, nimelegeja. Nimejatulia babangu, bahati ameita. Mimi nimekuja hapa tuzungumze mawili matatu, mimi na wewe tuelewane, tupeane mlegejo wa maisha, tuzungumze tukubaliane kitu. Sasa wewe ndugu yangu unapokuwa unanikolomea mimi kiajicho ndugu yangu, mimi mwenyewe sina akili vizuri, alafu mimi jidoje mimi mwenzako yatima, na nyanyasika kila siku ndugu yangu, nionee huruma we baba, we nionee huruma mwenzako. Tunyikilijane mwenzako nina shida, tuzungumze tuelewane. Hata wewe unaponikajia hivi wewe, hata Mungu mwenyewe hapendi. Yesu akirudi atakuwa sio rafiki yako.
Aya, niambie basi. Okay, Kizibo. Hebu niambie. Aya, shida gani?
Mimi bana nimekuja hapa nikueleze kitu kimoja tu hapa mwenzako. Maisha ya hapa yamenishida. Mimi nataka nirudi kwetu kijijini nikaanzishe maisha mapya. Nataka nitoke hapa niende hata kijijini kwetu huko Litui, nikagombania hata udiwani au mwenyekiti au katibu kata wa vijana kule wanawajogwa na akili kule Litui. Nikutane na kina Komba kule, nikutane na kina Mapunda, akina Mjerukui, akina Konyani, akina Mjomba Palaji kule, akina Mjomba Mjea kule, akina Mbunga kule, nikakae nao chini tuzungumze. Niende hata kwenye makaburi ya baba, mama pamoja na mdogo wangu ule pale kidogo Jajiro, niwapalilie na koka moto pembeni, napalilia makaburi kama ubwabwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi hapa nilichokuitia hapa, naomba tu unisaidie nauli nirudi kwetu kijijini, mie Songea kule nipindilije niende mpaka Litui nyaja kabisa, nikale daga nyaja, nikale mbelele kule, wale jamaa wanaekwa kwa mjiti hapa utokini. Nikale mamba. Mamba kwa wengi kweli kule.
Sasa katika point ulizoongea leo umeongea point. Nipe tano. Nipe tano kwanza. Hizo point. Leo umeongea point Kizibo. Kwani mpaka huko shilingi ngapi na wewe?
Nauli nategemea kama kwa mguu bure kabisa. Lakini kama vipi yao 200 inatosha. Nitawaambia mimi mwanafunzi, kama ikishindikana hapo mimi nitaingia kwenye gari, lakini kwenye gari jikai, nitakuwa natembea tu kwenye gari mpaka tunafika Songea. Wakinidai nauli nitawauliza mimi nimetembea. Kwa hiyo wewe nisaidie tu nauli hata 200 fresh tu, nawaambia mimi mwanafunzi, watanielewa tu mimi kule.
Kizibo. Kizibo hiyo ni 45,000. Ingine utatumia nauli, ingine utatumia kula njiani.
Yaani baba hata hataniwi yani. Kumbe upo chini yake ndugu yangu.
Sasa umekuja kunijaribu.
Hapana. Kama nitafika Songea Mungu mjomba wangu. Ili baba bure kweli ili hapa hili. Limenikalija mimi hapa toka asubuhi.
Mpaka sasa mimi niko hapa. Kila nikiangalia mlangoni kwake hayupo. Haja huyu baba huyu ananikalija mimi hapa bila sababu ya msingi kweli. Yaani mimi nasema au niende polisi nikajidaki kwamba mganga hataki kunipa dawa. Yaani li baba bure kweli hili. Yaani nilijembe hili baba hili, yani hata linataka hili vizuri hili. Yaani mimi naliona kabisa yani sema tu kwa sababu nina shida yangu. Mimi na yeye. Mimi na bajali. Yaani wanaposema mimi kijibo. Yaani huyu baba huyu itabidi nije nimpe na yeye dawa. Ile ninachokunywa nimpunguzie kidogo. Na yeye apate kunywa. Ili baba bure kabisa. Ili halina kitu. Halimeki chenji kichwani mwake hili. Alionaga hata maajabu duniani. Eti fundi cherehani anashona nguo. Wewe fundi cherehani hapo ashone nguo kweli? Uji ujinga huu. Ili baba bure kweli yani. Ukiliangalia ili baba bure kweli ili hapa hili. Bure. Wewe mbona hujapiga hodi? Na umekuja kujaje hapa?
Kizibo,
Naam, jana na leo.
mimi ni bure.
We baba unanitingijia mwenzio. Mimi nimejema changapi kama wewe bure? Mimi nimejema wewe bure. Yeju kileju binamu yangu, mimi sijajema. Sija kudugana mwenzako, nionee huruma we baba. Mimi mwenzako mtoto yatima. Hapo mimi sina akili vizuri.
Hongera sana kwa kuwahi.
Kwani umepinga pingaje hapa? Kuna kalukuleta hapo nipige hesabu jinsi ulivyopika hapa.
Na wakati unakuja mimi niko hapa.
Mwongo.
Mimi muongo?
Mbona sijakuona?
Mimi muongo? Njoo uje uchukue dawa yako.
Nijoge hapo.
Njoo uje uchukue.
Baba nionee huruma mwenzio. Naogopa.
Shika.
Hiyo. Iwe baba wewe. Nionee huruma mwenzio wewe. Nijoge hapo. Iwe baba wewe. Nionee huruma mwenzako wewe. Mimi yatima wewe. Nionee huruma. We baba, nijigija mjuli. Mimi mwenzako mimi jiji. Naja nikachukua moto nikala. Nionee huruma wewe baba. Mimi yatima wewe.
Kumbe unaogopa moto. Chizi gani ambaye anaogopa moto?
Mimi kijipleji. Hapo jao.
Shika hii.
Ona yeye. Yale yale anamtoa Mwanaidi anamwingiza Mwanajuma. Kwani wale wala kina mwana hao.
Kamata.
Tafanya nijiganje tu.
Na wakati unachimbia chini ya mlango.
Ya pale mlangoni pale bwana pana tairi jiji wenye kuchimba pale pana tairi nitabomoa.
Hapana, sijasema hivyo. Mimi kwenu napajua vyema. Chimbia kwenye mlango wa mbele wa kuingilia. Kuna udongo pale.
Lile getini pale. Ndio nichimbe chini pale.
Hewa. Na kabla ya kuchimbia, mega kidogo. Ichome katika moto. Sijui unanielewa.
Kwa nikifanya hivyo tu habari zao zimeisha.
Kabla ya kufanya hivyo, kuna maneno ya kusema pale. Sema na choma hii dawa na naifukia hii dawa. Kama marehemu anaongea, basi na nyinyi mtaongea. Kama marehemu haongei, na nyinyi hamtaongea kama hii dawa naizika hapa.
Yesu na Maria. Ameondoka bila hata ruhusa. We baba. Ameondoka kama yeyu. Ameyuka yeyu. Huyu baba huyu ana majinga obwe. Hapa umenikoja. Wewe unipati. Kama una shida kuniloga mimi unipati niache. Yaani mimi leo ndo nitawaonyesha. Nyinyi mnajifanya tena wajanja nyinyi. Nyinyi mnaniona mimi kama bungujeli. Nyinyi mnaniona mimi kama mjinga. Hata mimi leo ndo nawaonyesha kwamba hata mimi mwenyewe nina akili vizuri. Nimepewa dawa na mganga hii na waloga leo. Nyinyi mnajifanya mna mdomo jana. Jubilini jana leo. Mimi sina shida na nyinyi wala sina shida na huyu. Aliniambia dawa moja niikate kipande. Hapa mganga aliniambia nichimbe mlangoni. Hapa panatosha. Pande kingine. Itanani.
Aliniambia ninuie, nakumbuka vizuri jana. Wewe dawa na kujika. Na kujika kama ninavyojika marehemu. Marehemu anapojikwa huwa hazungumzi. Sasa kama maiti inazungumza, basi na yule baba yule pale na wenzie basi wazungumze. Kama dawa marehemu anakuwa azungumzi, basi na wale wasizungumze hivyo hivyo, watulie ndi mpaka mwisho wa maisha yao. Mimi nimechoka kunyanyasa humu ndani. Leo ndo nawajika. Umenielewa baba? Nakujika wewe na wenzio ili mtulie, muone kitu ambacho chenye akili timamu. Yaani hapa ndo nakujika. Mimi ujinga sitaki. Mimi ndo namjika yule baba yule pale yule. Wote naona na mimi mjinga. Baba ombe jamaa, mtu anakaa kimya anafanya kama haelewi. Sasa subiri nimuoneshe mimi. Omba mjamaa wewe. Nakujika mimi sitaki hata nikuone mchenji mkubwa. Nakujika ndi. Alafu yame ya kuchoma. Nimemaliza. Hapa sasa aliniambia nichukue na hiki nichome. Sasa wewe leo mimi na nyinyi tu. Najoma. Najoma. Omba mjamaa wewe. Mimi ndo nakuloga utulie. Omba mjamaa. Wewe kaa kimya kama pungujelina. Unaona hapa leo. Mimi nachokufanyia jambo la ajabu jana wewe leo. Mimi kama jio, kama jikujui nakuloga vizuri. Na ule mganga mzuri, mtaalamu yule ana akili yake timamu. Wewe baba ukae uombe mjamaa, unakaa kimya. Uendelee tu kukaa kimya hivyo hivyo. Uone unavyologeka. Ndugu wangu, mijimu iliyokuwa huko Ruvuma, Jongea, Jiwa Nyaja, popote pale Peramiho, Lijaboni, Mbaranyaki, Stendi ya Tanga, Mpitimbi, Nyaja, Ludewa, Jonga Mbele, Mango, mijimu yote iliyokuwa milimani huko kote. Mimi mjukuu wenu natejeka jana kwenye nyumba hii. Hata yule pale baba yule ananiroga jana mimi kwa maneno, ananijema. Mimi ananimwagia chai ya moto, mimi ananijema jema, ananitukana, ananinyima chakula, juu vizuri. Mimi hata nikiangalia kalenda tarehe yangu ya kujaliwa tena ananiambia mimi namaliza umeme. Sasa mimi namaliza je umeme? Yoyote atakayeingia kwenye nyumba hii basi apunguze kauli. Ajijeme. Limekaa pale kama bungujelina, aliombi hata mjamaa kijinga yeye. Yaani hii dawa nimepewa na mganga kwa ajili ya kumkomesha. Ile nimejika alivyotulia marehemu alivyokuwa ongei, unaye aongei muhimu, ajizungumza, atulia tuli. Nilipoweka ile dawa kuojika, nimemjika yeye pamoja na wenzake. Yule pale baba na mwenyewe. Yoyote ajua na mdomo mtamu wa kuzungumza zungumza maneno yao wakizungumza juni. Wajizungumze. Nimewajika leo mimi, nimewajika wanielewe kabisa, tuelewane mambo yawe mukide. Wananijima, wananizungumzia mimi kwa wananijima, wananitukana. Nyanya hii dawa ni kiboko yao. Acha ni waloge alafu waseme oh, waganga wakorofi, wachawi wakorofi. Yeye kikatupa takataka jejini. Sasa ngoja leo tumuoneshe kwamba nyinyi wanajeshi wakorofi. Naomba watulie kama maji mtungini vile.
Wewe Kizibo. Kizibo. Ah, hebu njoo bwana.
Ah, shemeji.
Sasa hivi unatoa kitambi sasa Kizibo. Kitambi hicho hapo.
Ah, we shemeji nawe kama hujui, mjini kujuli.
Eh?
Mjini kujuli.
Ah, hebu acha ambao Kizibo bwana wewe. Umezana naanza nianze kijijini hadi nikaishi kijijini huko nikalime hata mashamba. Huko
Ah, we mimi mwenyewe mpango wa kuishi kijijini ina. Yejo kulijo binamu yangu ina.
Hebu achana hayo. Nimekuita hapa kuna sababu ya kukuita. Kuna mdau ulisema kuna kitu utaniambia.
Umenikumbuka shemeji.
Ndio maana nimekuita tu.
Shemeji una akili wewe. Kuna jambo moja ambalo mimi nimelifanya. Nimeamua tu kutumia akili yangu ya kujaliwa. Mimi sipendi kumwona dadangu anateseka. Mimi sipendi kukuona wewe unateseka. Na wala sipendi kujiona mimi nateseka. Wala sipendi kumwona dada Nyadundo. Naye anateseka.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi hapa ni kutengeneza mahusiano mazuri baina yangu mimi na ndugu yako, tuelewane vizuri tuishi. Japokuwa naniona mimi KIZIBO jina akili. Jaja anasema hivi, siku mbili tatu hizi mambo yote yataenda sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitaenda sawa. Yale makelele makelele tena hapa hamna. Hakuna kabisa.
Hebu ngoja kwanza KIZIBO. Ngoja kwanza KIZIBO. Unajua sikuelewi. Unamaanisha nini yani? Kwamba mambo yataenda vizuri nini unachoongea mimi sikuelewi najua mpaka sasa hivi.
Shemeji, we dadangu anavyolalamika hivi, anavyoteseka kwa ajili ya ndugu yangu, anamsema mara ajai, mara kaleta majiji hapa, mara akamleta malaya sijui nani huyu mwingine anasema sijui mlevi.
Tiani.
Mimi nikaamua jambo moja. Huwezi amini shemeji yangu, jawa, mimi nilienda nilimtafuta mtu mmoja mganga.
Mganga?
Nikaenda kwa mganga mimi.
Ala.
Nilipofika kwa mganga nikamweleza vizuri jina langu, akanipatia dawa. Nimekuja hapa mimi nikajifanya ile dawa. Ndio maana nakwambiaje shemeji, tumuombe Mungu. Siku mbili tatu hizi mambo yatakwenda sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Yale makelele makelele, jida jida nyile yote itakuwa hazipo, kwa sababu yule mganga namwamini sana, anaitwa mganga Nyankwekwe.
Sasa mganga nani?
Mganga Nyankwekwe.
Jina chafya hilo. Kuleta kuniambia umeenda kwa mganga kukupa dawa ili watengeneze hawa wale wajinga wajinga tena wenyewe.
Watulie.
Yaani watulie kabisa.
Wajimtumbue mke wako, wajinitumbue na mimi.
Hizo ndo akili za mwanadamu. Ukisikia mwanadamu ana akili nyingi kama hizo hapo. Sio kwa siku kwa kompyuta ndo anakuwa na akili kuliko binadamu bwana. Kompyuta inatengenezwa, binadamu kaumbwa. Hizo ndo akili KIZIBO. Japo anakuona ndugu zangu wewe taira, mimi nakuonaga wewe sio taira. Wewe ni mtu unayejitambua sana kuliko hata wao wapumbavu wale. Hilo swala kama uko umelichangamkia hilo, tena nitakusupport. Yaani hata ungesema tuwaue. Niko wazi tuwaue mimi. Kwa sababu hii nikae tu yani nipumue tu, yani nisijibane bane yani na mke wangu pamoja na nyinyi. Mimi sitaki mteseke. Kwa sitaki kuteseke KIZIBO. Mimi nataka yani mnenepe zaidi ya hapo. Kitambi kifike kule.
Nimeenda kwa mganga mmoja ndo mganga Nyankwekwe.
Kanga nini?
Mganga Nyankwekwe.
Hebu acha mambo yako sasa hivi ni usiku. Hebu kapumzike kwanza.
Mi noma, mi naeleweka wewe. Ungenieleweka.
Kwa kweli KIZIBO kwa kweli. Uweza kama taira hivi, kama jitu ambalo jielewe lakini na akili ile. Kama kweli kachukua dawa. Tena nitamsharudia hata kachukue dawa kwa ua wao mbwa wafe tu ili niishi kwa raha. Kwa nini wamtese KIZIBO? Kwa nini wamtese mke wangu? Mimi mke wangu nimempenda mwenyewe. Ndugu zangu leo hawajaninyanyasa. Kinyumba chenyewe cha ulisi. Tutakomeshana. Nitasema tena KIZIBO ikiwezekana nipeleke kwa mganga mimi niwamalize tu afe. Sitaki ujinga mimi.
KIZIBO mbona leo anafurahi? Ngoja kwanza. We KIZIBO, salama, hebu njoo kwanza.
Magari ya jaiji. Mnaniita au mnanihitaji?
Njoo hapa.
Nakuita.
Vipi mbona mnaniita bila heshima?
Mambo KIZIBO?
Japi tu mmejindaje?
Nzuri.
Safi mambo.
Japi magari ya jaiji, eti magari ya jaiji. Habari ya jaiji ya hapa.
Uko nzuri, sijui wewe uko upo vipi?
Nzuri mambo.
Naona mpo.
Tupo tumejaa tele kama pishi la mchele.
Ewe dada we unapenda mbwabwa wewe. Kila wakati unapenda kuzungumzia mbwabwa. Yaani hapa umezungumzia kama upinji wa mchele. Wewe amini mate kibao amenijaa mdomoni. Yaani nyie mnapenda mbwabwa. Yaani hata mkiolewa basi pale mnatakiwa mpikiwe mbwabwa. Nyinyi wengine huko wanaolewa halafu wanakula ugali na mandondo. Na wanajiba ndi.
Niambie, mbona leo una furaha sana rafiki yetu KIZIBO?
Leo nakula mwenzenu mimi wewe. Nina furaha jana. Unajua katika maisha yangu mwenzenu mimi sijawahi kumloga mtu. Ndio mwaka huu nimeanza kujifunza kumloga mtu na kuna watu tayari nimeshawaloga. Kwa hiyo hapa nilipo nina furaha, najua jambo langu jigui.
Kwa nini?
Unajua pale nyumbani kuna watu wanapenda jana kujungumja jungumja, wana maneno ya kijinga kijinga, maneno ya fitina fitina. Aja nikajema hawa ngoja niwaoneje jaja. Wenyewe mdomo wao utawaponya, ngoja niwaoneje. Nikaenda kwa mganga akanipatia dawa, nikaanza kuwaloga mbele yao wenyewe wanaona. Wewe eti mimi naliloga pale lenyewe limejimama tu linakaa. Baada niombe mjamaa, eti limekaa linachubiri mimi niendelee kuliloga. Nimeanza kuliloga taratibu. Unajua wale majemeji yangu wana mdomo jana, wanaongea ongea jana, mara wanaanza kusema oh, eti KIZIBO ana ini anajua majini ya huru. Nikasema jawa. Eti oh dada yake ajai. Nikasema jawa. Eti oh Nyadundo na yeye mlevi jana. Nikasema jawa. Unajua ndugu yangu, maneno yanalegea kwenye magodi humo, maneno yanalegea. Maneno yanalegea wewe, maneno mabaya. Niacheni tu.
Kwa sasa hivi KIZIBO umekuwa mchawi au?
Mimi sio mchawi, mimi ni mchawi kalaba. Najifunza uchawi nyanya hivi na mimi niwe mchawi kalaba. Alafu nyanya niwe kipinya ambayo inaitwa kilikuu badidu. Alafu muone kilikuu, mtamuonea huruma na kama mnyanyaja yule.
He. Sasa huko kuna bibi yako au babu yako?
Huko. Mimi huko bana nafikiri nakumbuka baki. Mimi pale pale niliponyanyuka na yale mambo nikaaja pale pale, lakini mganga ambaye nilienda kunchukua dawa mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo akanipa dawa nikamuuliza pale, bana mimi mwenzako yatima, alafu mimi mwenzako jina akili vizuri kichwani, umeona? Unipatie dawa ya mapenzi nikawaloge ndugu zangu wanipende mimi na pia wampende dada yangu.
Akajema dole mambo yote yatakuwa mukine. Sasa hivi
Wadajuda wale kujaliwa.
Haya, rafiki yetu KIZIBO.
Haya, nyinyi jubilini, mimi nawangoja, mmejigia.
Haya, salimie huko.
Haya, wasalimieni na mabwana yenu.
Jina. Haya, jina lenyewe KIZIBO.
Wasalimieni na maeki wenu.
Jina lenyewe KIZIBO.
Shoga yangu. Kwanza sio jina lenyewe KIZIBO.
Majina mengine ya ajabu. Mamake sijui alifikiria nini.
Kwani jongea pale?
Jamani.
Asijisumbue mtu.
Eh.
Ah, KIZIBO.
Twende zetu. Nini?
Wapi tena Nyadundo? Wapi unaelekea?
Tunaondoka kwetu. Unafikiri nyinyi hatuna kwetu? Nyinyi bana, tunarudi zetu kijijini. Maisha ya hapa mjini jiji yametujinda. Hivi vitu vitamu hapa mjini jiji ndio vimetujinda. Yaani cha msingi hapa leo kwa taarifa yako. Hiyo kama kweli nasema mimi nateji dawa. Umejingia wewe baba, mimi naondoka. Wewe tunaondoka jini kuelekea wapi? Kijijini. Umejingia? Nateji dawa.
Hebu naomba ya mambo yaishe. Yaliyopita yamepita. Tujenge yajayo sasa hivi. Hebu naomba yale yote niliyoongea mabaya kwenu, niliyofanya mambo mabaya, nisamehe. Kwa nini jamani?
Ndugu jameni.
Sasa kaka, umeondoka kule kijijini. Mimi kulima nyewe sijui. Yaani kaka bado tusiondoke, mimi pombe nishaacha muda.
Wewe jijini tunarudi kijijini. Umejingia wewe Nyadundo.
Nyie kuna nini hapa?
Dada jiji tumeamua kuondoka.
Kuondoka? Nani aliwaambia muondoke?
Dada, tulie wewe. Mimi hapa mwenzako nateji mtambo.
Shemeji, naomba unisamehe shemeji yangu. Yale yote yaliyopita niliyoongea mabaya, unisamehe tu. Waambie kina KIZIBO hapa na Nyadundo wasiondoke. Tunahitaji bado humu ndani. Patapoa. Eh?
Dawa jimefanya kazi.
Ninaomba unisamehe.
Dawa jimejapani, eti jimejapani, jimekolea.
KIZIBO, nisamehe bwana.
Nini?
Eh? Shem.
Shem, nyanyuka.
Ah, asante.
Nijingilije hata kama umenyanyuka nyinyi tunafanya maamuzi. Dada Nyankunde. Dawa jimefanya kazi.
Nyanyuka.
Baba huyu anaomba msamaha.
Wewe mshikaji wangu sana ujue KIZIBO.
Nyadundo, hebu nendeni ndani.
Na kwa taarifa yako jaja, ukiendelea na hizo habari zako, nabonyeza button. Nabonyeza mpaka mwisho ndi. Hapo utaona nitakachokufanya.
Wewe.
Yaani mke wangu mimi haki ya Mungu tena niseme siamini kilichotokea leo kwenye nyumba hii. Hivyo wadogo zangu mimi kweli leo wanakuja wananisalimia eti wananielekea kabisa mimi jamani. Wananiamkia kabisa. Mpaka nikajiuliza imekuwaje? Kwa nini? Yaani leo wamekula kitu gani kizuri hicho waletea? Hamna. Kuja kuuliza eti. Yote kafaa KIZIBO. Ya KIZIBO mimi nilikuwa namdharau. Kwa siku aliniambiaga swali hilo hapo. Lakini nikamchukulia mpuuzi mmoja na lakini nikamwambia kweli kweli mabombo wapo duniani. Nikamwona kama yani hana thamani, lakini kwanza leo nimeona KIZIBO ana akili kuliko hata mimi, Kuliko wewe, kuliko wadogo zangu. Yule anajua. Karudisha amani ndani ya nyumba. Leo tunaishi kwa amani sasa, niseme yani kwamba kwanza leo tunaishi kwa amani. Sasa kwa nini simuone ana thamani? Ningelikuwa na maisha mazuri, mke wangu tunamiliki magari, tunamiliki manini, ningempachika na gari moja hapa mbaya. KIZIBO, gari la kwako hili. Kwa kuwa maisha yangu magumu, nimshukuru. Yaani si nimpe zawadi gani kwa kweli mke wangu? Siamini.
Hakuna haja mume wangu. Kwanza narudia tena, unajua KIZIBO sio chizi.
Basi anavunga, kumbe anatuvungaga yule mzima anatuvunga, anatuzuga. Alifanya Jeni Liva yule. Jeni Liva namjua yule wa Kihindi.
Yule ni mzima, ni maumbile tu ambavyo Mungu kamuumba. Ndivyo alivyo. Alafu unajua mimi leo wadogo zako wameniomba msamaha.
Wacha wewe. Toba.
Wameniomba msamaha, tumekula wote chakula cha mchana.
Makubwa. Sasa KIZIBO ndo sterling wa nyumba hii sasa hivi. Yaani sasa hivi nitamheshimu. Yaani ndo star. KIZIBO mwenye bora.
Ila mume wangu, mimi nilikuwa na wazo. Hapa cha msingi tu mume wangu cha kuwaza hapa ni kufanya tumjue mganga. Twende hapa tutusaidie na kuhusu masuala ya uzazi.
Mke wangu sio wewe tu, hata mimi si. Kwani mimi mzima? Nishakukwambia na mtoto nje nimemzalisha mtu labda mtoto. Tukaangalia afya zetu sisi sote. Yaani mimi na wewe twende kwa mganga tukaangalie. Kwa hiyo siwezi kusema wewe mbovu. Mimi ndo basi sija kuzaa hata siku hii kwa sababu mimi sijui. Sija kutembea na mwanamke nikamzalisha nje labda nikajua mimi mzima.
Basi mume wangu twende kwa akatuhangaikie. Tuongee na KIZIBO, atuunganishe naye.
Na sasa kwa sababu tumuone KIZIBO. Tumuone KIZIBO, tumuite, tumshawishi asitupeleke. Na sio yule alipeleka kwa mganga. Mimi yaani hapo ndo nachanganyikiwa kwa akili zake zile. Ndio kuna usemo na kwa hivi. Usimdharau chizi, akasema bomu, ukasema acha toka chizi, toka. Nimeamini ya kwamba acha kama chizi kumbe kweli.
Sio chizi yule mume wangu.
Basi anavunga.
Yaani shoga yangu. Yaani sasa hivi sina hela, sina hela hata kidogo.
Rafiki yako
KIZIBO. Mambo.
Ah, yapi?
mzima.
Mimi mjima janyie.
Niambie.
Yapi?
Poa za siku.
Nyalama naona mnatoka kwa mabwana yenu. Au nyewe bado wadogo kama mimi?
Bado hata tujakuwa. Ndo hapo.
Aja nyie acheni kunidanganya. Nyie mnataka kuniambia mmetoka hapa. Nyie mmetoka kwa mabwana yenu kula chipsi nyinyi.
Aka.
Sio kwamba tunakungojea wewe.
Mnanikoja tufanyeje?
Ngoja nioe.
Umuoe.
We, hapa sitaki. Mimi sijaanzaga hiyo michezo.
Achana nayo KIZIBO. Hivi yule dako Nyakuda mbona hatujamuona siku nyingi? Yuko wapi?
Dada Nyakunde sasa hivi Mungu amemuona. Sasa hivi wewe amini dada Nyakunde sasa hivi ameiba kitumbo ti, dada hivi ana mimba. Mungu amemuona dadangu, Mungu amemuona jana.
KIZIBO wewe. Tangia lini Mungu akamwona? Wewe ushawahi kumuona Mungu wewe?
Mimi sijawahi kumuona Mungu, ila Mungu mwenyewe ananionaga mimi kila siku. Na Mungu ukimuomba anakupa. Mungu anamuomba, ukimuomba chochote anakupa. Kwa dada Nyakunde sasa hivi ana mimba kajiba ndi.
Sasa moja tuambia, tuandae vibeseni nini?
Acha mgeni ulija kipindi hicho ningejaa wajibu. Hata hivi dada Nyakunde anataka kujaa, anakaribia kujaa. Na akijaa yule mtoto tunamuita Kitoi.
Du. Kweli.
Shoga yangu kidoi.
Hilo jina.
Kitoi ni mtoto wa dawa. Mimi nilimpeleka dada Nyakunde kwa mganga Nyakwekwe, aende akapewe dawa aweze kupata mimba. Baada ya kulaloga ndugu zangu wale wakawa wanaelewana, wakaniona kweli mimi nina akili. Wakanipeleka wapi? Kwa mganga. Nikawapeleka mimi nyanya kwa mganga Nyakunde, wakapewa dawa. Acha hivi ndo ameshika mimba. Acha hivi hata kelele hapigiwi. Na nyinyi kama mnataka mimba, mjeme niwapeleke kwa mganga Nyakwekwe mpate mimba.
Kama zangu sisi mimba bado. Sisi bado tunakula ujana.
Mungu waongo nyinyi. Nyinyi acheni uongo nyinyi, mtapata jambi nyinyi. Nyinyi hapa mlipo, mkifika chooni tu, watoto wanaanza kulia, mama huyo, sijui tunanyonya leo. Kwa sababu watoto wenu nyinyi mnatupaga chooni.
KIZIBO cha uongo.
Yaani ungilicho binamu yangu, nyinyi watoto mnatupaga chooni. Hiyo vijuli watoto wenu nendeni mkawanyonyenye chooni.
Haya. Salimia, salimia huko.
Haya. Nyinyi mnatoaga jana mimba na wakumbuka jana. Mkienda chooni watoto wanalia mama, mama.